Tuambie, tuhadisie ilikuwaje, alimradi na sisi tupate hope na tupate nguvu, tujue sehemu tuliokuwepo ni sahihi au la.
Sawa sawa, niseme tu kwa kuendelea kuzingatia chakula kama tunavyopata maelekezo kutoka hapa. Kama leo asubuhi nilipata kula mboga mboga, saladi, nikala na yai, kapata na apple, tunda kama apple. Na jioni hii nimepata ugali wa dengu, mboga mboga na glasi ya maziwa. Mm, kitu kinachonishangaza ni na kuwashangaza wale madaktari, sukari ile imepungua mpaka mbili, imepungua mpaka mbili. Wakapiga simu wakaniambia, "Unajisikiaje? Labda unapumua kwa tabu, unatoa jasho, umechoka." Biaka, nikaambia hapana, mi niko vizuri. Kwani vipi? Nikaambia "Ah." Nikajua tayari kuangalia ile mashine nikaona kweli imepungua yani kwa kweli mimi mwenyewe nisingekuwa nimepata hili darasa Dr. Masudi, mimi mwenyewe ingenishangaza na kuniogopesha. Kumbe sukari ina mtindo wa kucheza cheza na kufanya mabadiliko ya namna hiyo, lakini haichukui muda, baadaye inarudi katika hali yake ya kawaida, inapanda tatu mpaka nne hapo. Lakini walai wao wameshangaa sana sana, wameshangaa. Kwa hiyo nikaendelea kumshukuru Mungu na kusema Bwana, ni kukazana tu kuzingatia na kutokuwa na hofu na wasiwasi, kwa sababu nadhani pia uoga nao tukiwa nao na hofu pia nayo wewe inaweza kapandisha. Maanake wanasema kwamba je, mapigo yanaenda haraka, presha iko safi, kila kitu kiko safi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hili darasa, naendelea kunufaika na najua na wenzangu wote tunanufaika, kwa sababu kwa kweli kwa kuzingatia, ukisikiliza hapa ukosi mawili matatu, aidha utajifunza chakula, utajifunza, yani kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo shule huwa haiishi, na mazoezi, mazoezi nayo ni ya muhimu sana, asubuhi na jioni, japo dakika 30 40. Mimi nafanya kila siku dakika 40 asubuhi na dakika 40 jioni. Namshukuru sana Mungu, naendelea vizuri.
Okay, Madam Lusungu, kuna sehemu umetuacha kwenye mataa, mfano ulivyosema sukari yako imeshuka mbili, imepanda, imeshuka, imepanda, halafu madaktari wamekupigia simu. Watu wanataka kujua madaktari wamejuaje, na wewe umejuaje sukari yako kupanda na kushuka? Umejuaje? Hapo umetuacha kwenye mataa, tufafanulie tafadhali.
Aha, mimi sukari yangu nina mashine ambayo inanionyesha kila wakati nimefunga kwenye mkono, lakini ikishuka mpaka hivyo naweza nikapima kwa kawaida kama nyinyi mnavyopima. Hata binti yangu akasema hii mashine labda ina ukorofi au vipi? Hebu tupime. Tukapima kwa kutoboa ile damu kwenye mkono na kuweka kupima kama wanavyopima wengine, ikawa inaonyesha hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio nipothibitisha kwamba kile kipimo ni cha ukweli. Vile vile huku inaonyesha mbili, huku inaonyesha 2.5. Lakini kama nilivyozungumza juzi pia nikishuhudia hivi, mimi mashine ilifutika kabisa, yani ikifutika inakuwa nyekundu, yani kuonyesha kama hatari, lakini hiyo mi nilikuwa usingizini. Nimeamka, nimeshtuka kama kawaida, naangalia iko mbili, lakini nina kawaida kila nikiamka asubuhi lazima kama nyinyi mnavyopima naangalia. Nilivyoangalia nikashangaa mimi mwenyewe iko mbili na kuonyesha kwamba ilikuwa imefutika, yani ilikuwa haipo. Nikakumbuka, dokta alisema kwamba sisi wagonjwa wa sukari au mtu yoyote kwamba huwa tunakuwa na reserve ya sukari ndani ya miili yetu. Ina maana kama hautumii dawa ambayo haina wasiwasi. Na mimi kweli nashukuru dawa nilishaacha, kwa hiyo haikunipa wasiwasi, nikajua tu ndo yale yale. Na kweli baada ya kukaa dakika mbili tatu, dakika 5 kama dakika 5 hivi, ikaanza kupanda taratibu, ndio inakuja 2.5, inakuja tatu. Yaani dokta, cha kushangaza, sina uchovu, sina jasho, sina wasiwasi.
Kwa kweli nikamshukuru Mungu, ni hivyo.
Na madaktari wanajuaje mpaka ikafikia hatua kukupigia simu? Na madaktari wamejuaje, Madam Lusungu, mpaka akafikia hatua ya kukupigia simu?
Wamenipigia si, wamenipigia si, nasikika hapo?
Ya, unasikika, unasikika.
Ehe. Wamenipigia simu kwa sababu ile mashine yangu, ile mashine ina, mi hata sielewi inakuwa inaakisi mpaka kule waliko wao, sijui wameunganisha vipi. Ina maana mashine hii hata mpaka nikija Tanzania ina uwezo wa mimi na wao kuwasiliana na mimi, mradi tu inapokuwa nabadilisha kila baada ya wiki 3, mradi tu ukishabadilisha na wao na kule ina connect.
Okay, imefahamika.
Nimejibu sawa sawa?
Ya, umejibu sawa sawa.
Eh.
Uko wapi wewe?
Ah,
Mimi niko China. Hizi mashine nadhani hata Dar es Salaam zipo. Niko China.
good.
Huku mimi huku saa hizi ni saa 9 usiku.
Shukran sana. Okay, good. Haya, nadhani Madam Lusungu, kwanza nikupe hongera kwa hili, yani ile kuondoa ile hofu na woga, kwa sababu mmezaji wa dawa yoyote, ikiwa dawa za pressure, ikiwa dawa za sukari, ikifika ule muda wa kumeza dawa tu, kama hujameza tu unaanza kupata wasiwasi, unaanza kupata stress, lile tu linakuwa linaongeza tatizo. Ukifika hatua mpaka umeacha dawa, maana yake unaanza kujiweka free katika kile kifungo cha dawa, unakuwa umeondoka. Sasa Madam Lusungu, achana kifungo cha dawa kuondoka, lakini sasa hivi yani uko katika maisha ya confidence, uko huru na unaweza na unachokifanya, yani unafanya kitu ambacho unakijua. Wenzetu wenzetu, yani mfano kama hivi mimi, mfano kila mfano mmoja, kila mmoja nimfunge mashine yake, halafu kila mmoja niifuatilie sukari yake kupitia kompyuta yangu. Ndivyo alivyofungwa dada yetu Madam Lusungu. Maanake sukari ikishuka, madaktari kule zinalia alam, wanapata wasiwasi wao, huyu mgonjwa wetu yuko mzima huko, mbona hali hii, wakati yeye yuko vizuri. Sasa hii ndo vile tulivyosema, nadhani jana tulilongelea kidogo, ukiwa humezi dawa unafanya mazoezi vizuri, afya yako iko vizuri, maanake mwili unajikontroli wenyewe. Haifiki kiwango cha sukari kushuka mpaka ukapoteza fahamu, mpaka ukaanguka. Lazima tu mwili utajikontroli, utachukua katika hakiba, utaingizwa katika damu, sukari itapanda. Nimuulize swali Madam Lusungu, atuambie, angalie grafu lake kama hana majibu haya sasa hivi atakuja kutupa kesho. Aangalie grafu lake la sukari yake jinsi ya kupanda, akimaliza kula nusu saa, akimaliza kula sukari inakuwa ngapi? Masaa 2 baada ya kula sukari inakuwa ngapi? Akilala sukari inakuwa ngapi? Na saa 6 usiku sukari inakuwa ngapi? Saa 8 sukari inakuwa ngapi? Asubuhi ya mapema na asubuhi ya kuchelewa inakuwa ngapi? Ili sisi tunaopima tutapata reference nzuri, kama vile alivyosema Dr. Angela, yeye alikuwa akipima sukari alfajiri kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, lazima afanye hivyo kwa sababu asipofanya hivyo hapati tena huo muda. Sababu ya pili, akitoka hapo kuingia katika process nyingine, hata akipima hatoipata ile iliyohitajika kupimwa mwanzo, kwa sababu ataipata sawa, atakuwa hajala kitu, lakini tayari mwili ushaingia katika activity na kwa vile pengine sukari imeshuka, kuna sukari tayari ilikuwa ishatolewa sehemu nyingine ishaingizwa ndani ya damu, kwa sababu mwili tayari ushaanza kujishughulisha. Ndio maana reason ile, ndio maana akakuwa anapima asubuhi. Ndio maana na sisi tunasema pima sukari mapema, ukiamka tu eka kipimo chako katika kitanda chako, umeamka, ama katika meza yako karibu na kitanda, umeamka, kama msomaji wa dua ushasoma dua, fahuwa kila kitu, pima sukari yako, endelea na mambo mengine. Ni jambo la sekunde 3 tu, fanya, pima, endelea na mambo yako mengine, halitokuzuia. Lakini ukisubiri sijui ukafagie au ukisubiri ukakoge, tayari mwili ushaubadilisha, ushatoka katika ile situation ya awali. Sasa Madam Lusungu, hii inakuomba nitakuandikia katika message inbox muda ambao unatakiwa kupima, urekodi hizo sukari zako, ili kesho tuje tupate reference iliyokuwa nzuri, watu wajue sasa kwa nini tunawaambia wapime sukari wakiamka tu. Itaweza kutusaidia hili. Nadhani mmenifahamu Madam Lusungu.
Sawa sawa. Alafu kitu kingine bwana, hawa madaktari wakawa wananishawishi, hapana, m- ni kunywa glasi hata ya juisi bwana, sisi hatuamini kunywa glasi ya juisi, haiwezekani hali imekuwa namna hii.
Mhm.
Wamesisitiza sana.
Kunywa tu hata glasi ya juisi upate nguvu. Nikasema ah, hawa vipi hawa? Nikasema ah, kumbe saa nyingine na wao wanakuwa hawavielewi hivi vitu manake. Kwa nini wananishawishi ninyi? Sijanywa glasi ya juisi wala chochote, nimeendelea na maisha yangu kama kawaida. Vyakula vyangu nakula mara mbili tu kwa siku.
Shukran sana. Shukran sana Madam Lusungu kwa msimamo wako uliokuwa mzuri na thabiti. Nadhani tuna dakika chache tu, nataka nimpe nafasi Dr. Angela atuambie neno lolote ama ushauri, halafu nitampa nafasi Dr. Abu, halafu kama mtu ana swali. Kwanza nitoe mwenye swali lolote anaweza akauliza. Mwenye swali, mwenye ziada,
Naomba nimuulize dada Lusungu kabisa.
karibu karibu Dr. Abu.
Naomba nimuulize Dr. Lusungu, naomba nimuulize nani dada Lusungu.
Karibu karibu Dr. Abu.
Dada Lusungu, asante. Hawa madaktari ni madaktari wa kliniki au wewe unafanya kazi hapo?
Ah, mimi sifanyi kazi hapo. Hizi mashine zinatolewa nani hospitali na nesi na daktari wote wananifuatilia, na hao wanaonipigia ni nesi na daktari eh.
Mhm. Okay.
Na kila wakati kama vile inavyokuwa ina print na kule ina print wanaona.
Ndo na sawa sawa, yaani nikiwa na maana kwamba uko kwenye kliniki hiyo hospitali, si ndio?
Ndiyo hospitali kabisa mm.
Je, walikupa hizo mashine wakakupa dawa zao?
Ndiyo mimi hili jambo la kisukari limenikuta huku, nilikuwa sijijui kama ninaumwa.
Ndio,
Kwa hiyo
ndio,
nilipimwa vipimo kadhaa, ndio nikaambiwa mbona nina dalili za sukari.
ndio.
Kwa hiyo nikatoka sasa kwenda hospitali, na mimi mwenyewe nilikuwa na nilikuwa na hiyo hali ya kiu, kubanwa kiu, kunywa maji mengi, kukojoa kojoa. Nilikuwa sijui kama ndo sukari hiyo. Nimefika huku nakula matunda ovyo, nakula vyakula ovyo, nachoka, nikikaa kidogo nasikia usingizi, nikikaa kidogo, na nilikuwa naonekana nimezeeka kweli kweli, yani nilichoka, nilichoka sana. Alafu na miguu yangu ilikuwa inatoka magamba huko chini, sielewi.
Mm.
Watoto wananiambia mama, vipi miguu yako huko chini? Nasema nashangaa hivyo vitu vya kutembewa kama tulivyokuwa nawasikia wenzangu, ndio nami nasema eh, kumbe na mimi ndio haya yaliokuwa yananipata, kumbe ndio sukari yenyewe hii. Kwa hiyo nikapimwa, nikaambiwa kwamba mama una sukari, sukari ilikuwa 18.
Mm.
Unaona? Na nikawa nachoka, hiyo jasho nilikuwa nalisikia kama wanavyozungumza, na mimi hizo hali nimezipata. Sasa sielewi nafanyaje vyakula. Wakaanza kuniambia vyakula, unatakiwa kula oats, unatakiwa kula mkate wa browni, unaweka bata, wananipa vyakula vya ajabu. Embe unatakiwa kula embe mbichi. Nimepata tabu sana mpaka kufikia hili darasa. Nikipima naona sukari haipungui, nazidi tu kuchoka. Kusema kweli, mimi nadhani nina bahati sana na Mwenyezi Mungu. Dr. Masudi hatufahamiani, nilikuwa tu katika kusearch nikawa nakuta magrupu grupu mengi tu, nikaanza sasa kusema nijifunze vyakula, nijifunze vyakula. Nikakuta magrupu mawili, nikawa naangalia, baadaye nikaja nikakliki tu hii ya Dr. Masudi, nikasema mimi nasimama hapa hapa. Basi ndio nikaanza kusikia matangazo yale, nikaanza kufuatilia matangazo, nikaanza kuona kuna grupu hiyo sijui 7 days sijui kwa anafanya nini, nikamtafuta kwenye mtandao simjui. Nikaanza maelekezo. Mimi na bahati sana, niliingia moja kwa moja nikaanza kusikiliza, ndio kama hivyo, nikaanza kupata moja mbili tatu, moja mbili tatu. Basi nikachukua namba nikampigia mwenye private, nikamwambia mimi niko huku na shida hii, sielewi chakula, sielewi vipi. Basi nikaanza, akaniambia ingia, anza kusikiliza. Kwa hiyo nikaanza kusikiliza dengu, nilikuwa sijui mimi kama kuna uji wa dengu, sijui dengu zina, nilikuwa sielewi. Saladi mimi nilikuwa naiona tu saladi nakula kama kachumbari, lakini kwamba kula kama sungura mimi nilikuwa siwezi hivyo vitu. Bamia, chukuchuku, chai bila sukari, kweli mimi hivyo vitu vilikuwa ni kwangu ni vigumu, lakini namshukuru Mungu nimeweza. Chai bila sukari, chukuchuku hizo nakula na nafurahia vizuri, yani nimezoea kabisa.
Na ninashukuru Mungu, mimi nitakapopata kibali hata cha kuambiwa kwamba sukari imeisha, mimi kwa kweli siwezi kurudi kula ovyo, imenitosha. Vyakula nilivyokula mpaka sasa hivi miaka 60 vinanitosha, na nadhani mimi nitakuwa ni mwalimu wa kuelekeza watu vyakula kabisa hilo na kabisa naliapia kabisa, nitakwenda ndugu zangu, nitawafahamisha kula kwanza, wenyewe watanishangaa jinsi nilivyokuwa mwili bwana dokta, jamani, umepukutika, mwili wangu umepukutika. Nilikuwa na kilo 100 na zimepukutika sasa hivi mpaka zimefika 84, lakini namshukuru Mungu, naendelea, nimeshazoea na mengi nilikuwa nayasikia hapa, hali zote zile za watu kusikia kizunguzungu, sijui kupepesuka, hiyo hali ndo yenyewe imenikuta hata mimi kuzoea chakula. Unajua mwili ulikuwa unazoea kula afu umepunguza, ni vitu vya kawaida, lakini tunakazana.
Haya, dada Lusungu,
Eh,
dada Lusungu.
nakusikia, nakusikia.
China una muda gani wewe huko China? Una muda gani huko China?
Na miezi 7 sasa hivi, karibu narudi nyumbani.
Aha, yani sukari imekupata huko huko ndani ya miezi hiyo saba, sio?
Ni ah, Hapana, nilivyopimwa kile kipimo waliniambia mimi nilikuwa na sukari, nilikuwa nayo miezi 4 kabla ya huku, yani ina maana nilitoka nayo huku Tanzania.
Mm.
Wakaniambia huyu, kuna kipimo nilifanywa, wakasema kwamba huyu alikuwa nayo miezi 4, na nikaanza kueleza zile hali zangu.
Ah, okay.
Baadaye nasema kweli hivi vitu mimi nilikuwa navyo, lakini kwa sielewi. Na mimi kikubwa kilichonisaidia katika ugonjwa huu, mimi hata kabla ya nani nilikuwa na tabia ya kufunga.
Okay.
Mimi na tabia ya kufunga sana kabla ya kujifunza kufunga hivi nani swaumu na mafunga tu kwa ajili ya maombi maombi eh.
Mhm. Mm. Ndio. Sasa
Mm. Mm.
wakati umeingia kwenye toka uingie kwenye grupu hili la Revival, una muda gani sasa hivi?
Mm. Mm. Sasa hivi karibu nina miezi almost miezi 7, yani tuseme kama miezi sita.
Miwili.
Yani mimi ni wiki hiyo hiyo niliyogundulika, nadhani kama baada ya siku 3 ndo nimeingia kwenye hii group.
Mm.
Ndio maana nasema nina bahati.
Ah, okay. Kwa hiyo kwenye grupu una miezi saba humu kwenye grupu.
Eh, sasa hivi na miezi saba eh.
Kwenye grupu una miezi 7.
Na miezi 7 eh.
Okay. Jambo jambo je, jambo jema kama unavyosema, ni vizuri Mungu amekujalia umewahi na unafurahia maisha ya humu.
Mm. Ndio,
Nikupongeze, uendelee hivyo hivyo, nikuongezee na chakula kingine, chapati za dengu.
ndio. Uh-huh.
Ni nzuri sana pia chapati za dengu.
Chapati za dengu nazipikaje jamani? Nazisukuma au nafanyaje?
Aya, ngoja nikupe tu chapati ya dengu.
Ehe, eh,
Unachukua labda yai moja hivi whatever, lakini mi nachukua yai alafu nachukua unga wa dengu kama vijiko vitatu viwili.
eh. Ah, nimeshaelewa kama unafanya chapati za maji eh, lakini natumia unga wa dengu eh.
Yes, kama chapati za maji. Sweet, sweet, nice one, nice one, nice one, nice one.
Okay. Ah, hiyo yani hiyo tena hiyo mimi kwangu ndo itakuwa ni nzuri itakuwa ni nzuri sana kwangu. Nitafanya tu kesho hiyo.
Inapendeza sana, inapendeza sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante, asante.
Hongera sana dada. Kwa hiyo swali langu la mwisho, je, uko nani kliniki kwako wao kwa Wachina huko?
Ndio.
Maana Wachina watu wanawasifia sana kwamba Wachina wako hivi wako hivi.
Mm.
Je, umewambia kama uko kwenye diet gani au hujawambia kama uko kwenye diet fulani?
Eh,
Wewe wanajua unatumia dawa zao tu.
hapana, hapana, ilibidi niwe mkweli kwa sababu hospitali sinakwenda na familia, anajua eh, mzee anajua, watoto wanajua, yani wanajua tayari kuna mgonjwa, si ndio?
Mm. Ndio, ndio,
Na kila mmoja yuko attention ananifuatilia, si ndio?
ndio, ndio, ndio,
Sasa mimi ilipofika kwenye kufunga ndo ishu ilikuwa sasa, ndo matata.
Mm, ndio.
Sili chakula, nafunga, nafuata oh, ilikuwa ugomvi, ugomvi na binti yangu niliye naye huku.
Mhm.
Haiwezekani mama, lazima ule, itakuwaje? Wanasema mgonjwa wa sukari hawezi kukaa bila kula. Nikasema mimi si ninafunga kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa nafunga, nifunge nione itakuwaje.
Mm.
Kweli nilikuwa najaribisha, nikasema nione itakuwaje. Kwa hiyo nilifunga siku ya kwanza, siku ya pili, ona mama, unazidi kupungua, umekonda mama na kufunga, unaona anatoa taarifa kwa madaktari.
Mm.
Daktari, sasa itakuwaje mama hali chakula? Wale wanaangalia na zile mashine, umeelewa hiyo? Yaani huwezi amini, ilikuwa ni ugomvi. Nikaenda hospitali, daktari mkubwa akasema hapana, Mwacheni huyu mama afanye anachotaka.
Mm.
Yeye alikuwa anaongea na nesi, sasa yule anani monitor. Daktari akasema hapana, hebu tumwache huyu mama tuone, mbona anabisha.
Mm.
Yeye anaongea vizuri Kiingereza, kwa hiyo tunaelewana na mimi najieleza. Nikajieleza, mimi niko kwenye darasa, nafanya hivi nafanya hivi na vyakula nakula hivi na hivi na hivi na hivi. Yule daktari akasema mwacheni, mwacheni tuone. Kwa hiyo na wao walivyokuwa naangalia maendeleo yako mazuri, wakasema good, endelea mama, endelea. Na wao wako very interest kutaka kujua mimi ninachofanya kitu gani. Kwa hiyo nawaeleza nimefunga, nimefanya hivi, na in fact nadhani wiki ijayo kabla sijaondoka, wanaenda nadhani watanihoji au kuna vipimo fulani wanataka kunipima ili tuone kwamba naendeleaje, lakini naendelea vizuri, cholesterol, kila kitu kinaenda vizuri.
Sawa sawa. Sasa Madam Lusungu Watakuhoji na lazima watakufuatilia sana, na wao utakuwa umewafundisha kitu kikubwa, wataitumia hii diet, yaani hii wataitumia itakuwa kama miracle.
Sana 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 sana.
Kwa hiyo nadhani mtakuwa mmebadilishana, lakini wao watakuwa wamefaidi zaidi. Thank you.
Aya, asante asante.
Asante Madam Lusungu kwa kutupa at least ulivyopata tabu ama ulivyopitia na madaktari wako wa China pamoja na familia na mafanikio yako uliyopata kwa haraka sana. Madam Halima kanyosha mkono kabla mada jambo lake halijapotea, nimkaribishe. Madam Halima, karibu.
Haya, asante sana dokta.
Mamangu Bi Halima,
Nao haya, asante. Nafika.
unasikika vizuri tu?
Halo. Haya, asante sana Madam Lusungu, hongera. Lakini ulimkatisha Dokta Abu pale alipokuwa anataka kutufahamisha chapati ya dengu. Kwa hiyo naomba Dokta Abu aendelee kidogo, kwa sababu wengine hatujaelewa vizuri. Asante, hivyo tu.
Mjomba wangu, salamu alaikum.
Mjomba. Waalaikum salamu mjomba.
Mjomba, Madam Lusungu amekuwa mwepesi kuelewa. Chapati ya dengu ni kama unavyopika chapati ya nani ya maji, ni kama unapika chapati ya maji. Kwa hiyo mimi nikichukua yai moja, nikichukua yai lile, wakati mwingine sitaki kula sana, nachukua yai moja, nachukua yani ile robo ile napika kama naigawa kama mara mbili. Kwa hiyo napata chapati za kutosha kama sita hivi au ngapi, nakula vizuri sana. Yaani nakula lakini sasa, yani nakula sana hizo mpaka naona itaniletea tatizo. Nzuri sana kwangu mimi naziona nzuri, na kwa watu wengine niliowafundisha wanaona nzuri pia. Unachukua na yai pamoja na hiyo na dengu, unga wa dengu robo unaigawa mara mbili au vyovyote vile unaweza ukaiweka, lakini kama unapika chapati ya maji, najua wewe kwa chapati ya maji jomba mzuri sana.
Kwa kweli, lakini nataka na wengine wafaidike jamani.
Asante, asante mamangu Bi Halima, asante Dr. Abu kwa kutupa kodi nyingine leo hii. Bila shaka mama yetu Bi Halima, bila shaka umeuliza hili swali ili wengine wapate kufahamu. Manake Dr. Abu ameweka clear kuwa chapati ya maji nadhani watu wengi wanaijua, wengine ndio sijui chapati ya kumimina, sijui chapati ya upao.
Lakini mi naweka naweka chumvi eh, siweki sukari, naweka naweka chumvi,
Okay. Yeah.
naweka chumvi, siweki sukari.
Asante sana dokta. Asante dokta, asante dokta.
Shukran sana Dr. Abu, shukran sana mama yangu Bi Halima kwa kufanya hili Dr. Abu azidi kufafanua hili. Madam Nuru, Nuru Mbaga, karibu, umefungua mic.
Kumuongezea mie.
Dokta, asante. Samahani, mimi nilikuwa nauliza, mbona mimi nikila hizo dengu zinanikataa au nakosea au inakuwaje?
Ukila dengu kama zinakukataa manake unatakiwa uachane nazo. Mfano mzuri, mfano mzuri dada yetu da Zuhura bila shaka ataelezea mwenyewe, japo tuko nje ya muda, tutampa nafasi aelezee mwenyewe, kwa sababu kafungua mic alikuwa anataka kuelezea, nimemzuia.
Ndiyo,
Then hili nitamwachia tu, atuelezee kuhusu cabbage.
ndiyo,
Sijawahi kupata mtu hata mmoja katika nilowasimamia ambao cabbage inampandisha sukari, kasoro yeye peke yake.
ndiyo,
Yeye cabbage upande wake sijui hata ilikuwaje, japokuwa sasa hivi ameshapona sukari.
ndiyo.
Madam Zuhura, karibu tafadhali, uliongelee kuhusu hili, halafu utaongelea hilo ulokusudia.
Asante, mi kuongezea kwenye chapati ya dengu wana na mi natumia siku moja moja.
Huu dengu na asili kama ya gesi gesi, wengine na katia katia na mvuje, yani namwambia da Bi Halima hapo na wengine atakayependa. Na kuhusu dengu, wengine ndo kama hivyo, nawapandisha gesi, wengine nawakubali chakula. Mgonjwa wa sukari, wewe mwenyewe jikague. Mimi nilikwenda kwenda mwanzo salad yangu ilikuwa sti cabbage. Sasa dokta akawa anaelezea cabbage cabbage, nikasema niweke cabbage. Kuanza kuweka cabbage nikaona sukari inapanda juu. Nikaacha siku ya kwanza, nikaona sukari imeshuka nilipopima. Nikala siku ya pili kabichi, sukari ikapanda, nikajua ni kabichi. Lakini baadaye tena mpaka ile unakula kabichi haimpandishi tena. Kwa hiyo wewe mwenyewe jiangalie chakula gani, sio sababu glycemic index yake iko ndogo. Jitizame, yani kila mtu na mwili wake, chakula kinavyomkubali. Mwingine hichi kinamkataa, mwingine kinamkubali. Kwa hiyo wewe kama dengu na ukataa, iweke kando, baadaye hivyo ukishapona vyote vitakuwa vipandishi sukari. Ni hayo tu.
Asante sana dada yetu da Zuhura kwa ufafanuzi uliokuwa mzuri. Bila shaka dada yetu Nuru amekufahamu vizuri. Nadhani muda umetuacha mkono, lakini nitaka nimpe nafasi Dr. Angela japo dakika moja tuambie lolote, halafu tutafunga live yetu kwa leo. Dr. Angela, karibu.
Halo,
Hello, tunakusikia.
halo.
Hello, tunakusikia.